Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie, jeshi la Urusi limethibitisha Jumapili kuwa limeweza kuchukua udhibiti wa vijiji viwili mashariki mwa Ukraine, cha Pidubne katika mkoa wa Donetsk na Sobolivka katika mkoa wa Kharkiv. Na Ukraine haijatoa tamko rasmi kuhusu madai hayo ambayo Moscow ameweza kuyathibitisha. Na kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, nikwambie, jeshi la Urusi limekuwa likisonga mbele taratibu katika mstari wa mbele likitumia faida yake dhidi ya wanajeshi wa Ukraine, ambapo wanajeshi wa Ukraine wanaonekana wamedhoofika kwa idadi na rasilimali. Kijiji cha Pidubne kilichokuwa na wakazi takriban 500 kabla ya vita kiko umbali wa kilomita 7 kutoka mpaka mkoa wa Dnipropetrovsk, wakati Sobolivka kipo karibu na mji wa Kupiansk. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wanajeshi wao wameyakomboa maeneo hayo niliyoyataja kwa kutumia mbinu zao za kijeshi. Na ripoti ya taasisi ya utafiti wa vita Marekani ISW inaonyesha kuwa mafanikio ya Urusi mwezi Juni yalikuwa makubwa zaidi tangu Novemba mwaka jana. Sasa tuendelee na taarifa nyingine za uwanja wa kivita. Mzozo wa kisiasa ndani ya uongozi wa Kiukraine unazidi kuwa mkali na unaweza kusababisha madhara makubwa zaidi kwa nchi kuliko operesheni zinazoendelea za mapigano. Gazeti la Uingereza la The Economist limeandika likipendekeza kwamba mkuu wa ofisi ya rais ya Volodymyr Zelensky, Andriy Yermak, yupo katikati ya fitina hizi za madaraka. Chapisho hilo linabainisha kuwa Kiev inakabiliwa na changamoto nyingi za kijeshi, ikiwa ni pamoja na kutokuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, maendeleo ya Urusi katika eneo la Sumi na Donbas, kusimamishwa kwa muda au kudumu kwa uwasilishaji wa silaha za Marekani na matumizi makubwa ya Urusi ya makombora na drone. Lakini mchezo wa kuigiza wa kijeshi wa Ukraine ni upande mmoja tu wa mzozo huo. Jambo la kutisha pia ni hali ya nyuma ya mifarakano ya kisiasa ya ndani, purukushani na mabishano ya ndani ambayo yanaweza kuibua nchi kutoka ndani. Kifungu hicho kinasema jarida la Economist linaangazia matukio makuu matatu katika siasa za Ukraine: kesi ya ufisadi iliyoanzishwa dhidi ya naibu waziri mkuu Alexei Chernyshov, uvumi na uwezekano wa serikali kuyumba, na majaribio mapya ya kumwondoa mkuu wa kijasusi Kirill Budanov. Kuhusu mwisho, gazeti hilo linabaini kwamba Budanov ameshikilia msimamo wake angalau kwa sasa kwa sababu ya upinzani wa ikulu ya White kufutwa kwake. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya mashambulizi kwa kutumia ndege 120 zisizo na rubani katika mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita na kusababisha vifo vya watu wawili na mtu mmoja kujeruhiwa. Gavana mkoa Vyacheslav Gladkov anasema. Kulingana na gavana huyo, ndege 11 zisizo na rubani zilishambulia wilaya ya Belgorod Sky pekee. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wanazidi kufunika eneo la Krasnoarmeysk katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwa ajili ya kukombolewa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema wakati wa matangazo moja kwa moja kupitia kituo cha television cha Russia 24 siku ya Jumatatu. Anasema pia tunaona maendeleo katika mwelekeo wa Krasnoarmeysk na tunaona makazi yaliyokombolewa. Jambo muhimu zaidi ni kwamba tunaona eneo thabiti la jiji lenyewe ambalo hatimaye litasababisha ukombozi wake bila shaka yoyote. Vikosi vya Urusi vinapanua eneo lililo chini ya udhibiti wao katika mwelekeo wa Velikaya Novosyolka na Krasny Liman, na wamepata mafanikio makubwa katika eneo la Chasov Yar ambayo yatawawezesha kuikomboa kikamilifu jumuiya kutoka kwa askari wa Ukraine katika siku zijazo. Jeshi la Ukraine pia linajaribu kukabiliana na mashambulizi katika maeneo karibu na makazi ya Dachnoe katika mkoa wa Dnipropetrovsk na Redkop kaskazini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Ukraine wameondolewa katika baadhi ya maeneo katika kijiji cha Voskresenka magharibi mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa jamhuri hiyo, anasema vikosi vyetu vimeviondoa vikosi vya jeshi la Ukraine kutoka sehemu kadhaa kwenye eneo la kijiji cha Yanvarskoye magharibi mwa mkoa. Kulingana na afisa huyo, hii ni moja makazi ya mwisho katika sehemu hii ya mkoa ambayo bado inachukuliwa na vikosi vya Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wameshambulia kundi la raia walipokuwa wakijaribu kuhama kutoka kijiji cha Bogatri magharibi mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Askari wa Guards ya 36 Motorized Rifle Brigade anasema. Vilevile vikosi vya ulinzi vya anga vimenasa na kuharibu ndege zisizo na rubani 91 za Ukraine kwenye maeneo ya Urusi na Bahari Nyeusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Treni kadhaa zilichelewa katika mkoa wa Voronezh baada ya uchafu wa droni kuanguka kwenye njia za reli. Vifusi vya ndege zisizo na rubani viliharibu pia paa la nyumba kibinafsi na vyombo vya usafiri katika jiji la Lipetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza hapo hapo kwenye uwanja wa kivita.
Vikosi vya Urusi vimesonga mbele kuelekea makazi ya Chasiv Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk na hivi karibuni vitakomboa Konstantinovka, mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema. Kulingana na Pushilin, hali ya uendeshaji katika sehemu hiyo ya mbele ni nzuri na wanaendelea kusonga mbele wanavyotaka. Nchi wanachama BRICS zimelaani vikali mashambulizi dhidi ya madaraja na miundombinu ya reli katika mikoa ya Bryansk, Kursk na Voronezh nchini Urusi Mei 31, Juni 1 na Juni 5, kulingana na tamko la mwisho la mkutano wa kilele wa BRICS. Hayo yakiendelea, Warusi wamechangisha takriban rubo bilioni 54.5 sawa na dola milioni 693.3 kusaidia operesheni maalum ya kijeshi kwa miaka mitatu. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kupitia kongamano la Popular Front. Kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Urusi, kwenye kipindi hiki mamilioni ya Warusi pamoja na makampuni ya biashara yamejiunga na kila kitu wameelekeza kwenye ushindi. Alisisitiza kwamba Warusi ni jeshi kubwa na la kudumu, na aliwashukuru mamilioni ya watu kwa kuwasaidia wanajeshi wa Urusi. Aliwashukuru wale wote wanaohamisha fedha, kukusanya nguo, vifaa vya nyumbani, vitu muhimu vya kila siku, kuunda misafara ya kibinadamu kusaidia watu Donbas na Novorossiya pamoja na wakazi wa mikoa ya mipaka hiyo. Maswala yanabaki, vita hivi lini hasa vitafika tamati? Lini hasa vitaweza kumalizika? Cha msingi na cha muhimu ni yale matakwa ambayo Urusi anataka yaweze kutimizwa. Yakitimizwa basi lolote linaweza likatokea. Lakini kumbuka pia Ukraine naye ana matakwa yake. Kwa hiyo swala hili linaonekana kuwa refu sana, lakini linaweza likawa fupi tu endapo Putin ataamua kumaliza vita hivi kwa kufanya mashambulio mazito kwenye maeneo yale ambayo ni nyeti ya jeshi la Ukraine, na ni kitu ambacho anaweza. Lakini Putin anachokifanya ni kutaka kumdhoofisha Ukraine taratibu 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 ili aweze kuchukua maeneo anayotaka bila ubishi wowote. Na ndio maana anachokifanya kila siku ni kupiga yale maeneo nyeti ya jeshi la Ukraine ambayo yana nguvu, ambayo yanajiunda upya na kuweza kuyadhoofisha ili yeye aendelee kusurvive zaidi. Lakini pia ni kuendelea kutesa Ulaya na Marekani katika swala zima la uchumi. Manake anaendelea kufanya hivi na nchi za Ulaya zinatoa silaha, lakini akiba yao inaendelea kupuputika kupuputika. Kwa usishangae vita hivi vikimalizika, taifa ambalo litakuwa na uimara wa silaha zaidi duniani ikawa ni moja taifa la Urusi, China na mataifa mengine, na mataifa yale G7 yanayounda yakawa ni mataifa dhaifu. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.